Nyeusi.
Mkuu, kuna jambo naomba unisaidie. Mwanangu yupo katika hali mbaya sana. Tafadhali mkuu.
Katikula, nitakusaidia lakini kwa sharti moja tu. Mwanao pale alipo ana ujauzito, na kile kiumbe kilichopo tumboni mwake kina umuhimu mkubwa sana kwetu. Sasa basi, baada ya kujifungua mtoto, naomba mlete kwenye kilinge changu ili kukamilisha sadaka ya kafara.
Kwani kile kiumbe kilichopo tumboni mwa mwanangu ni cha nani?
Katikula, hupasi kujua kwa sasa. Naomba nipeleke kwa mwanao.
Noti. Oh.
Hakuna haja ya kupiga goti, unaweza kusimama. Hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya, na unatakiwa uendelee kumlinda na kumpa ulinzi wa kutosha, kwa sababu bado watu wabaya watamtafuta na kutaka kumdhuru. Sawa?
Sawa mkuu.
Mimi naondoka, ila nakusisitizia tena, umpe ulinzi wa kutosha. Kumbuka yule kijana ni mtu muhimu sana kwetu, unatakiwa umlinde kwa hali na mali.
Sawa mkuu.
Mimi naondoka.
Katikula, nitamsaidia mwanao. Ukiona hiki?
Ndio mkuu.
Naomba kaniwekee maji. Sasa basi, simama hapo hapo ulipo, usisubutu kuondoa mguu wako hapo ulipo. Sawa?
Sawa mkuu.
Katikula, mwanao ameamka, waweza kumuinua.
Kipenzi changu, umeamka mwanangu, umeamka. Asante Mungu wangu uliye juu, asante mkuu wangu, asante sana. Kipenzi changu. Asante Mungu wangu, asante sana.
Katikula, mwanao hawezi kuongea kwa sasa, namaanisha ni bubu, na ili aweze kuongea ni mpaka pale atakapojifungua mtoto. Sasa basi, unapaswa kumlinda kwa hali na mali mpaka pale atakapojifungua mtoto, na endapo kikiuka, nitakuua kwa mkono wangu. Sawa? Umenielewa?
Ndiyo mkuu. Pole mwanangu, pole kipenzi changu, pole sana. Nitahakikisha nitakulinda mwanangu kwa kila hali na mali. Ee Mungu nisaidie. Kipenzi changu.
Noti, noti nyeusi, noti, oh, noti nyeusi, under control. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu mimi. Mbona siamini mimi, ndugu wa damu
Da Salome.
Oh, kaka Munde huyo. Karibu.
Asante. Naona unafanya usafi.
Kakaangu, si unajua asubuhi usafi kawaida.
Sawa. Kwa kuwa nilikuwa naenda kwa mwenyeji, nikaona sio vyema kupita bila kusalimia.
Nashukuru kakaangu kwa kuja kunisalimia. Karibu.
Sawa. Vipi upolo upo?
Upolo hamna. Na wewe kakaangu uoe, kila siku vipolo tu.
Ah, mi bado nipo sana.
Unasubiri nini?
Nasubiri Yesu arudi.
Haya bwana, lakini uoe.
Sawa. Hata mimi wa jamaa si akatoka.
Haya kaka, karibu.
Asante.
Kisa noti wote wamefufuana. Oh, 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 noti, noti nyeusi, noti.
Noti, noti nyeusi,
Machungwa mbona hatari? Unaiba moja, unaiba moja.
Noti, oh, noti nyeusi under control. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu.
Kijana, umeamka sasa? Usiogope. Hapo hapo kwenye himaya yangu. Sasa basi, utakwenda kuimalizia ile kazi yako ulioishia kati. Sawa? Umenielewa?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Salome.
Mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama, habari ya hapa?
Njema tu, karibu.
Asante.
Karibu tuketi.
Asante. Mama, hongera, nasikia mwanao ameamka.
Ni kweli Salome mwanangu ameamka. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na pia namshukuru sana mkuu wetu kwa kazi aliyoifanya.
Lakini nasikia kuna masharti umepewa, ni masharti gani hayo?
Nani?
Fungua babu, fungua.
Sio kufungua wewe nani?
Fungua babu. Ah!
Nani? Wewe Munde, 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 tulie, tulie. Wewe nani? Ah, toka. Toka nje.
Tulia babu.
Nitulie nini? Toka nje mzee. Ah, toka nje, toka nje Munde.
Tulie, tulie.
Toka nje. Nakuomba toka nje Munde. Kabisa wewe Munde. Unasubiri nini hapa? Nimekwambia toka nje Munde, sitaki masiara na wewe, naomba toka nje Munde. Ah, shida nini? Munde.
Babu.
Ah ah. Wewe Usifunge wako.
Mlango usifunge.
Wewe nyumbani kwako. Mimi najua mfanya nini? Eh? Acha masiara wako bwana.
Mlango usifunge
bwana. Munde, Munde. Nakupiga vichwa 26 hapa unatulia hapa.
Basi basi basi. Hayupo.
Nani yupo?
Angalia vizuri babu.
Njoo.
Oa. Hayupo kweli au?
Wewe acha masiara wako, njoo. Wewe unakimbia nini? Munde, tabia zako usio kwa umeiba unakuja kukimbilia hapa mzee. Munde. Hapa sio sehemu kulelea wezi mzee. Na kujua tabia zako. Niambie unakimbia nini?
Mwenyeji. Hivyo kuna mimi nikimbia kweli masuala ya wizi nini na nini? Mimi nakuelekeza ukweli mwanangu. Mimi huko nimemkimbia demu.
Munde. Hivi kuwa serious basi. Yaani kwa jinsi ulivyonyoa, jinsi ulivyo, wanawake ndio inabidi ukimbie wewe. Sasa unashangaa useme unamkimbia demu. Umri wako kukimbia mwanamke mzee?
Mwenyeji. Wewe unacheka unahisi kama mazuri. Yaani unahisi mimi nakimbia mademu. Sawa? Mimi sijaiba. Nimekwambia kabisa nimemkimbia mwanamke. Na yule mwanamke ni mchawi.
Mchawi? Munde, kuwa serious. Katika vitu mimi naviogopa hivyo unavyovitaja. Yaani kivipi yani mchawi? Hebu kuwa serious. Yaani umemkuta akapotea mbele yako, yani kapoteaje? Munde, acha masiala mzee. Wewe mwizi, sasa unaogopaje mchawi? Usinitishe.
Mwenyeji, wewe ni rafiki yangu na tena ni ndugu yangu. Sawa? Naomba unisaidie kitu.
Ni kweli nimepewa masharti. Kwa kuwa binti yangu ni mjamzito. Hivyo mkuu amesema kile kiumbe kikizaliwa nikipeleke kwake kikafanyiwe kafara.
Noti nyeusi under control. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu mimi. Mbona siamini mimi, ndugu wa damu wanagomba, ndugu wa damu wanakosana. Inapelekea kutaka kuwana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi. Nani kaileta? Kwani noti wapi ulipotokea? Umefanya amani imetoweka, watu kama kuku jinsi wanavyokufa ni jibu. Basi